Mimi naitwa Albert Kassa, ni mfanyabiashara, nina shule inaitwa Kassa Charity School, lakini pia nina zoo ya wanyama inaitwa Kassa Zoo. Niweze kusema kwamba nimekuwa kama nilivyosema ni mfanyabiashara. Nilianza kukopa kutoka katika benki ya NMB shilingi 500,000 na nilizipeleka kwenye makusudio yale ambayo nilikopea, na yalifanya nifanye vizuri. Nilipomaliza nikarudi tena, wakanipa tena mpaka hapo nilipofika, nimesimamisha biashara zangu kama zilivyo. Labda niweze kusema tu kwamba mara nyingi wajasiriamali au wafanya biashara wengi wanashindwa kufikia malengo ya mikopo aliyochukua, kwa sababu wanapochukua mikopo wanaipeleka kwenye mambo mengine ambayo hayajaambatana na ule mkopo. Kwa sababu unapochukua mkopo benki, wale maafisa wa benki wanaangalia jinsi ulivyoandika ile andiko mradi, wanakubaliana nalo na wanaona kwamba utaweza kulipa. Kwa hiyo ukienda ukichengesha kidogo ndio inakuwa shida ya kulipa. Lakini mwingine achukua mkopo wa biashara anaenda kuanza kujenga nyumba, ambayo ni makosa. Ni makosa makubwa sana. Itakiwa unapochukua mkopo, kinachojenga nyumba ni faida, tena asilimia ya faida, sababu biashara inatakiwa ikue na mkopo nani, nyumba uende unawekeza kidogo, kwa sababu nyumba yenyewe inabeba hairudishi, inabeba na hairudishi. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta ukiwa kwamba unajenga nyumba yako kwa kupitia faida, utafanikiwa na urejeshaji mkopo utafanikiwa. Lakini ukachukua mkopo ukaenda ukakata nusu ya mkopo ukapeleka kwenye nyumba, lazima ukwame, na mwisho wa siku unaweza ukauziwa hata hiyo nyumba unayojenga, kwa sababu utaweza kulipa mkopo. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha pili nilichosema au nachojua kwamba mkopo ni mzuri sana kwa sababu unasaidia. Yaani nilitoa mfano pale nikasema ni kama silaha iliyojazwa risasi, kwamba inaweza kukulinda lakini pia inaweza kukuua. Kwa hiyo itakulinda pale unapoitumia katika njia inayopaswa kuitumia, lakini itakuua pale ambapo umeiweka nje ya misingi inayotakiwa. Sasa kwa hiyo mikopo nayo ndivyo ilivyo, kwamba ukiitumia kwa malengo uliokopea itakusaidia na utakuwa kibiashara, utafanikiwa. Lakini ukatumia ile mikopo nje ya yale malengo uliyochukulia mkopo, lazima huo mkopo utakufanya uweze kuuza hata vitu vingine ambavyo hukutaraji kuviuza, kwa sababu utashindwa kulipa. Na mkopo lazima ulipe. Benki huwa haipatagi hasara hata siku moja, lazima utaulipa mkopo.
Unadhani changamoto ni nini? Kwa nini watu wanafanya matumizi au wanazipeleka fedha maeneo tofauti na andiko la uombaji mkopo katika benki?
Mara nyingi wanaingia huko kwa sababu kwanza wanafanya mambo ambayo hawakuyapanga, lakini sana mara nyingi watu wanataka kuonekana kwamba wamepiga hatua za haraka wakati hawajapita kwenye kanuni za kufika kwenye hayo mafanikio ya haraka. Mafanikio tunahitaji haraka, lakini lazima apite kwenye kanuni, kwamba uzalishe kwanza upate faida, kwa hiyo faida ndio ionyeshe mafanikio yale ambayo unaweza, lakini si mkopo kwenda kutanua kwa mkopo. Mwisho wa siku nakuta mtu anakalia, mfano amechukua mkopo anaenda kununua kochi la shilingi milioni 4, milioni 5, anaenda anakalia ndani ili rafiki zake wakija wakute wamuone kwamba lakini kumbe mwisho wa siku utakuja kumpa shida ule mkopo. Kwa kuna vitu kama hivyo, kutaka kujionyesha kwamba umepiga hatua wakati hukupitia mtiririko ule wa kupiga hatua ya ukazile kanuni.
Wewe kama mwenyekiti wa jukwaa la wafanyabiashara mkoa wa Mwanza, zipi changamoto ambazo unaziona baina ya wafanyabiashara na mabenki?
Actually niweze kusema kwamba jukwaa hili la Business Club limekuwa ni jukwaa zuri sana. Kwanza unapata information ambazo ulikuwa huna. Yani kuna product ambazo benki inazo lakini unakuta wewe huna. Kama hapa sasa hivi kuna product ambazo wameingiza sokoni ambazo wafanya biashara wengi walikuwa hawajui. Lakini kumbe sasa hivi hata kama ukihitaji kwenda ukaingia nani, kuna mkataba hapo nani product hapo amesema kwamba ukihitaji labda umepewa umepata kitu cha kwenda kununua mahali, una fedha na ule mtu anaweza akakusupply. Unaweza kwenda ukaingia mkataba na benki, benki ikaingia mkataba nao, wewe ukaenda ukasupply au ikakusaidia kusupply, ukapata faida na benki ikaendelea. Kwa hiyo kuna vitu product nyingi ziko hapo ambazo hazihitaji kama umezifahamu, unahitaji kuwa na fedha wewe. Benki inaweza kusimama na wewe na bado ukafanikiwa na ukaenda mbele. Wako watu huko walikuwa chini sana, leo hii wamefanikiwa sana kwa sababu ya hizi hili jukwaa la Business Club. Tunapokutana hivi, kwa sababu zinatolewa elimu mbalimbali. Na unajua mafanikio mwanadamu ni yani yanatoka kwenye fikra. Yani kiwanda cha mafanikio ni fikra. Sasa fikra za mwanadamu zinapopata information sahihi, maana yake wanafanya mambo kwa usahihi na watakuwa wanakuta kila siku wanakuwa. Kwa mimi niseme kwamba hili jukwaa limekuwa jukwaa zuri sana sana sana, na tunapata maarifa mbalimbali kutoka TRA, kutoka ardhi, yani vitu ambavyo vinatusaidia kuambatana na biashara. Tunapata manufaa hayo.
Mpaka sasa klabu yenu ina wanachama wangapi?
Ni wengi, tuweze kusema ni wengi. Sasa hivi sina nani, lakini kuna kipindi tulikuwa tunafika almost, tulihudhuria kama watu 300. Unajua wako wamekuwa tofauti, lakini kwa hapa tulikuwa karibu 400, karibu 400.
Vipi kwa wale waliokuwa wakitaka kujiunga wakawa wanaogopa, rai yako kwao na vipi kuhusiana na swala zima la vigezo?
Okay. Kuingia kwenye Business Club ni ukishafungua akaunti NMB alafu ukaingia kwenye swala la kukopa. Ukishakopa tu manake kwamba umeshaingia kwenye ulimwengu wa biashara unaosaidiwa na NMB. Sasa kwa hiyo ukishaingia tu kusaidiwa na NMB au kukopewa mkopo wa kibiashara na NMB, automatically umekuwa kwenye hii club ya NMB Business Club. Kwa hiyo ndio njia rahisi tu hiyo.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.